Jezi ya Mayele. Wakati mastaa wengi wa miaka hivi karibuni wakikwepa jezi namba 9 kwa timu za Simba na Yanga, striker wa Yanga Fiston Mayele amevunja mfupa uliowashinda wengi. Katika kikosi cha Yanga, jezi namba 9 ilipewa jina la jezi ya moto na anaivaa lazima msimu uwe mbaya kwake na ataondoka tu. Ndani ya kikosi cha Simba haitumiki kabisa, hakuna mchezaji anaitaka. Kwa Mayele ambaye ni msimu wake wa kwanza Yanga imekuwa tofauti kwa sababu tayari ameifungia timu yake mabao 10 kwenye michezo 18 waliocheza ligi kuu bara akiwa ametupia jezi namba 9. Mayele ametaja siri ya kuvaa jezi hiyo kuwa ni kutokana na kupoteza dada yake kwenye familia ambayo walizaliwa 10 na sasa wamebakia 9. Na nukuu, mwanzo nilikuwa navaa jezi namba 10 kutokana na idadi ya watoto tuliozaliwa ndani ya familia, lakini baada ya kuondokewa na dada yangu na kubaki 9 nikaamua kubadili namba ambayo ndiyo naitumia hadi sasa, amesema Mayele. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba sina imani na utaratibu uliopita ndani ya Yanga kwamba namba 9 ina mkosi, kwa sababu naamini katika uwezo, kwani namba na uwezo havilingani. Mbona navaa naanza kikosi cha kwanza na nafunga, alisema Mayele. Mayele ameongeza kwamba kujituma na kuamini katika kipaji ndiyo siri ya mchezaji kufanya vizuri, lakini suala la namba halina uhusiano wowote kwa sababu kuna wachezaji wanavaa kwa kupendezwa na uwezo wa mchezaji mkubwa anayevaa jezi hiyo. Kiutamaduni, jezi namba 9 inahusika na ufungaji mabao, ingawa soka la kisasa mambo yamebadilika kidogo katika mbinu, lakini kazi ya namba 9 inabaki ile ile ya kucheka na nyavu. Katika kikosi cha Simba, jezi namba 9 imefungiwa kabisa kabatini na hakuna mchezaji anaivaa wala anaitamani hata kuisikia, kwani kila anayekuja kwenye timu anaikataa. Chombo kimoja cha habari nchini kinakuletea mastaa waliofanya vizuri na namba hiyo sambamba na walioshindwa kutamba nayo na kujikuta kisepa kwenye klabu hizo. Nikianza na za moyoni, Mogela wa Simba anatajwa kuwa mmoja wa washambuliaji hatari zaidi kuwahi kutokea aliyecheza timu zote mbili, lakini Simba ndiko kacheza kwa mafanikio makubwa kutokana na kucheza misimu mingi, huku Yanga akitumikia msimu mmoja na kuamua kutundika daluga. Na nukuu, imani tu ndio zinawaharibu wachezaji. Mimi nimecheza Simba kwa mafanikio na jezi hiyo hiyo namba 9 na nilikuwa nafunga sana. Nakumbuka nilikuta inavaliwa na mtu simkumbuki nani, lakini kutokana na umahiri wangu wa kufunga nikapewa 9. Anasema na kuongeza kuwa, naendelea kunukuu, sina kumbukumbu nilifunga mabao mangapi, ila nilikuwa imara sana eneo hilo. Anayefuata ni Makubi Juma wa Yanga, ni miongoni mwa washambuliaji hatari waliowahi kupita Yanga na kupachikwa jina la utani Homa ya Jiji kutokana na umahiri wake wa kuzifumania nyavu. Mkongwe huyo anasema kwamba, na nukuu, miaka tuliyokuwa tunacheza sisi tulikuwa tunavaa jezi kulingana na nafasi. Namba 9 ilikuwa maalum kwa ajili ya mshambuliaji, ukivaa lazima ujue kucheka na nyavu. Nadhani miaka ya sasa wanachagua ili mradi, na anayekataa kwa kusema inagundu siwezi kumwelewa. Nilivaa namba 9 kipindi hicho, nakumbuka kwa wiki nilikuwa nafunga mabao 3 hadi 4. Kwa nini iwe na gundu? Wachezaji wa sasa hawajitambui. Wao ulishawahi kuona wapi fundi anachagua hadi kiatu cha kuvaa? Ukijua unajua kwa chochote unafanya bila kuwa na machaguo. Mwingine ni Edward Chumila wa Simba. Aliingia Simba kuziba nafasi ya Mogela baada ya kupata nafasi ya kwenda Uarabuni kucheza soka la kulipwa, na alikabidhiwa jezi namba 9 na kugeuka kuwa kipenzi cha wanasimba kutokana na kuwafunga watani zao Yanga mara kwa mara. Boniface Ambani, Mkenya huyu alisajiliwa na Yanga kutoka Sporting Club de Goa ya India na alianza kuvaa namba 9 na baadaye alihamia 24 ambapo alisaidia timu hiyo kupata mafanikio kwa kutoa mataji mengi, na msimu wa mwaka 2008 na 2009 aliibuka mfungaji bora akiwa na mabao 18.
Na nukuu, ni jezi ambayo ina majukumu makubwa sana uwanjani. Ukivaa unaonekana mchezaji muhimu kikosini kwa sababu inahusishwa na ufungaji wa mabao. Imekuwa ikikimbiwa kwa sababu wachezaji wengi wa sasa hawajitambui, alisema. Alisema na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, miaka yetu huwezi ukavaa jezi hiyo ukamaliza dakika 90 bila kufunga. Kwa sasa mchezaji anavaa na hana maajabu uwanjani. Ndiyo maana wanaikwepa, hawataki kuonekana kwamba hawaitendei haki jezi hiyo, ndiyo maana wanaikwepa. Mohamed Hussein Machinga wa Yanga ni mshambuliaji ambaye amecheza kwa mafanikio Yanga na kuacha rekodi ambayo hadi sasa haijavunjwa ya kupachika mabao 26 ndani ya msimu mmoja, na baadaye alihamia Simba. Mohamed Hussein almaarufu kama Machinga anasema tatizo lililopo kuhusu jezi hiyo ni imani tu, lakini alipokuwa anacheza Yanga aliacha kuvaa namba 10 akavaa namba 9 na kupata mafanikio. Na nukuu, hizo zote ni imani tu, watu wana matatizo wenyewe. Kama mshambuliaji anakaa mbali na goli au hana apishi wazuri wa kumtengenezea nafasi, hataweza kufunga, anasema. Mrisho Ngassa. Ngassa aliyepewa jezi hiyo aliporudi Yanga akitokea Simba alivaa katika mechi za awali dhidi ya Kano Pillars ya Nigeria, ambapo hakuonesha kiwango kama alivyokuwa amezoeleka, na baadaye aligomea akapewa namba 17 aliyoivaa hadi sasa. Ngassa alirejea Yanga wakati ambao jezi namba 8 ilikuwa imevaliwa na Haruna Niyonzima ambaye aligoma kuiachia. Akiwa Azam FC alikuwa anavaa jezi namba 16 na aliendelea kuivaa hata alipohamia Simba Sports Club ambako mwishoni akawa anavaa namba 8, lakini aliporejea Yanga alikuta namba 16 anavaa Nizar Khalfan ambaye naye aligoma kuiachia. Omega Sema wa Yanga ndiye aliyekuwa anaitumikia jezi namba 9 baada ya kuondoka kutokana na kukosa namba ya kucheza kikosi cha kwanza, akiishia kusotea benchi na uongozi wa timu ulimtoa kwa mkopo Tanzania Prisons ya Mbeya. Reliants Lusajo wa Yanga alijiunga na Yanga mwaka 2013 akitokea masomoni, na baada ya kutua tu alipewa namba 9 ambayo alidumu nayo hadi alipoondoka kikosini. Na nukuu, sina kumbukumbu nzuri, nadhani nilifunga mabao mawili tu kwa sababu nilikuwa nacheza nafasi ya kiungo, tofauti sasa ambapo nacheza nafasi ya ushambuliaji. Tangu nilipokuwa mdogo niliipenda namba 9, ni namba ambayo nilikuwa naipenda sana zamani kipindi mdogo kwa sababu ya Ronaldo de Lima, na ndiyo maana nilipofika Yanga niliomba namba hiyo. Genilson Santos almaarufu kama Jaja wa Yanga alianza vizuri akiongoza Yanga kwenye mchezo wa ngao ya hisani walipoifunga Azam mabao 3-2 na yeye akipachika mabao mawili, lakini baadaye mpira ulimshinda Jaja. Aliaga kwenda mapumziko nchini kwao, hakurudi tena na soka lake la Yanga liliishia hapo. Kpah Sherman wa Yanga. Sherman alijiunga na Yanga Disemba 2014 akitokea Setinkai ya ligi kuu ya Cyprus na aliichezea Yanga mara 27 na kuifungia mabao 9. Pamoja na Yanga kushindwa kunufaika na ubora wake uwanjani, walimuuza Mpumalanga Black Aces, yani Amazayoni ya Sauzi. Patrick Sibomana wa Yanga. Ilikuwa Agosti 3, 2020, uongozi wa Yanga ulitangaza majina 7 ya Sibomana aliyekuwa akivaa jezi hiyo kabla ya kuhamia namba 11 kuwa miongoni mwa waliovunjiwa mikataba kutokana na kushindwa kuonyesha uwezo. Wengine walikuwa ni Ali Mtoni ambaye sasa hivi ni marehemu, Ali Ali, Yikpe Gislaini, Eric Kabamba, Rafael Daudi na Isa Maundu. Sibomana aliondoka akiwa amefunga mara 5 na kutoa pasi 3. Sadney Urikhob aliyecheza Simba na Yanga mwaka 2019, Simba wakifanya maandalizi ya msimu walicheza kombe la SportPesa na walimleta nchini striker Sadney Urikhob kutoka Namibia aliyeshindwa kufanya vizuri. Akiwa Simba, Urikhob kwa majaribio baadhi ya mechi alivaa namba 9 ila mwisho wa siku hakufanya vizuri na kushindwa kusajiliwa. Baada ya Urikob kushindwa kusajiliwa na Simba, aliibukia Yanga alikosajiliwa miaka miwili, ila hakufanya vizuri na kutumikia mwaka mmoja. Wilker da Silva wa Simba. Mwaka 2019 Simba waliwasajili wa Brazil watatu akiwemo striker Wilker da Silva aliyedumu kwa msimu mmoja tu baada ya kushindwa kufanya vizuri. Da Silva aliyekuwa anavaa jezi namba 9 hakupata muda wa kutosha kucheza kutokana na majeraha ya mara kwa mara. Bertram Mombeki wa Simba. Mwaka 2013 Bertram Mombeki baada ya kutua katika kikosi cha Simba kutokea Marekani alikuwa akivaa jezi namba 9 ila ghafla alibadilisha na kuvaa namba 23. Henry Joseph wa Simba. Mwaka 2013 baada ya kurejea nchini kutokea Norway alikokuwa anacheza soka, nahodha wa zamani wa Simba Henry Joseph alijiunga na timu yake na alitakiwa kuvaa namba 9. Joseph aliwaambia viongozi wa Simba hakuwa tayari kuvaa jezi hiyo kutokana na mambo mawili. Na nukuu, jambo la kwanza kabisa niliwaambia wakati naondoka Simba nilikuwa navaa jezi namba 6 na ndiyo chaguo langu. Kama hiyo inavaliwa na mchezaji mwingine na hayupo tayari kuniachia basi nitafanya chaguo lingine, anasema Joseph na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, nikawaambia wanipe jezi kati ya 12 au 14 naweza kuvaa, lakini hiyo namba 9 sio chaguo langu na wala hainivutii kuvaa, lakini Masweka ndiyo akivaa inakuwa sawa. Tulikubaliana na nikaiachia. Gervas Kago wa Simba, jezi namba 9 mwaka 2011 alikuwa akivaa Gervas Kago aliyesajiliwa kutokea Jamhuri ya Kati na maisha yake kikosini hayakuwa katika kiwango bora. Blagnon au Mavugo wa Simba. Baada ya kuwasili nchini 2016 kumalizana na Simba, mshambuliaji raia wa Burundi Laudit Mavugo aliomba jezi namba 9. Wakati huo ilikuwa inavaliwa na Blagnon Frederick kutoka Ivory Coast ambaye Simba ilimtoa Africa Sports ya Abidjan. Mavugo na Blagnon wote walishindwa kufanya vizuri. Amissi Tambwe wa Simba. Kuhusu jezi namba 9, Tambwe anasema wakati anatua Simba alisikia mastaa waliovaa jezi walishindwa kutamba, lakini upande wake haikumtisha kwani aliamini anayevaa anaweza kufanya mambo makubwa. Licha ya kutoamini hilo, hakuwa tayari kuvaa jezi hiyo kwa sababu aliamini jezi namba 17 ilimpendeza baada ya kutua Msimbazi mwaka 2013 akitokea Vital ya Burundi. Alicheza msimu mmoja tu na kufanikiwa kupachika mabao 19 na kuibuka mfungaji bora wa msimu, na baada ya mkataba wake kuisha alitemwa na kutua zake Yanga. Mameneja. Akizungumzia jezi namba 9, mchezaji wa zamani wa Toto Africa, Kagera Sugar na Azam FC, Philip Alando anasema hakuna uhusiano wowote kati ya namba ya jezi na uwezo wa mchezaji uwanjani, na kuthibitisha kuwa ni utashi unaowafanya wachezaji wengi kuamini katika namba. Na nukuu, kulikuwa na taarifa kwamba jezi namba 10 inavaliwa na mastaa wa timu, kitu ambacho kiliwajengea wachezaji wengi kuamini hivyo na kutaka kuivaa, lakini kuna mastaa wengi wamecheza vizuri na hawajawahi kuivaa. Mfano Mrisho Ngassa kacheza kwa mafanikio na amepita timu tatu kubwa ligi kuu, hajawahi kuivaa, anasema Alando. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu anasema wachezaji wachache wamekuwa wakiamini katika bahati. Na nukuu, nimekutana na mastaa wengi wanasema wana bahati na namba fulani, na wengine ni mapenzi kutokana na kuona imevaliwa na wachezaji wanaowapenda, anasema Rweyemamu. Wakati ikiwa hivyo katika timu hizo kubwa ligi kuu bara, huko England namba 9 pia ina mambo yake. Cheki mastaa waliobamba na kutoitendea haki. Nikianza na Manchester City, kwenye kikosi cha Manchester City namba 9 inavaliwa na Brazil Gabriel Jesus aliyecheza mechi 20 na kufunga mabao mawili na pasi za mwisho 7. Kwa upande wa Liverpool, namba 9 inavaliwa na Roberto Firmino aliyecheza mechi 16 msimu huu na kufunga mabao 5 na kutoa asisti 3. Mwingine aliyetumia jezi hiyo alikuwa ni Fernando Torres mwaka 2007 hadi 11, alicheza mechi 102 na kufunga mabao 65.
Chelsea. Msimu huu Romelu Lukaku anavaa namba 9 na amecheza mechi 19 za ligi akifunga mabao 5, hana pasi ya mwisho. Wachezaji wengine waliowahi kuivaa wakiwa Chelsea na kushindwa kufanya vizuri ni Fernando Torres aliyecheza mechi 110 na kufunga mabao 20. Hernan Crespo mwaka 2003 hadi 2008 alicheza mechi 49 na kufunga mara 20. Arsenal, jezi hiyo inavaliwa na Mfaransa Alexandre Lacazette aliyecheza mechi 23 za ligi, ametoa pasi za mwisho 7 na kufunga mabao 4 msimu huu. Tottenham Hotspur, katika kikosi cha Spurs hakuna anayevaa jezi hiyo kwa sasa. Hata hivyo, mwaka 2008 hadi 12 ilivaliwa na Roman Pavlyuchenko katika mechi 78 alifunga mabao 20. Dimitar Berbatov mwaka 2006 hadi 2008 alicheza mechi 70 na kufunga mabao 27. Nikimalizia na Manchester United, kwa sasa hakuna anayevaa namba 9 tangu ilipoachwa na Anthony Martial dirisha dogo la usajili Januari mwaka huu. Martial yupo Sevilla kwa mkopo, lakini akiwa na Man United alicheza mechi 175 na kufunga mabao 56. Hata hivyo, kuanzia mwaka 2008 hadi 12 jezi hiyo ilitumiwa na Berbatov na katika mechi 108 alifunga mabao 48.